Hala hala wadau, mko aje? Hoping guys mko fiti. Ni masaa ya usiku usiku. Saa hii nikiangalia saa yangu naona ni masaa ya usiku usiku. Karibu sana to my channel. So I don't know what to say, but this is what we are going to talk about today. So mnasemanga oh, sijui mnashinanga mmesema oh, sijui makemboi ndio wanatombwa huku nje, eh? Kumbe you people, you are doing wonders in kwa contract, huh? So sitaki kuongea sana. Get to listen this before we carry on.
Mwanamisi, nikwambie, nilitombwa tu mara mbili nilivyokuja huku. Mtoto wa Kiarabu alijileta na shilingi 5,000. Mamake ametoka, babake ametoka, ndugu zake madaktari, na yeye pia ni mtu na mkewe, ana watoto wawili, ila mkewe hakai, anakaa kazini, mara anaenda kwao. Akaja na shilingi 20,000 kwanza, mara ya kwanza kanigusagusa mwenzako, ilikuwa nina miezi 6. Niliona tu shalesha chupi nilimpa tena, alikuja na kondomu kanitomba. Juzi akaja na shilingi 5,000 yenyewe, na ilikuwa nimemaliza period. Hamu yote ilinikujia, naumwa mpaka na matiti. Nikamwachia mzigo Mwanamisi, wallahi sikufichi. Hii ni ardhi ya Mungu iliyokinyaga. Na wewe sikujua umekula nini na mimi hunijui nimekula nini. Mtoto wa Kiarabu nikampa mboga ya Kiarabu, rafiki yangu laini, haiondoi hamu, haina hata nguvu, mkufu. Yaani vile unavyoona cheni vile vile ni ndogo, alafu haina mizizi ile ya kusugua kama mboga za watu wa Kenya. Haifai mboga ya Mwarabu, inazidisha nyege. Mwanamisi, nakwambia, ilikuwa nimevaa zile shanga zangu, sio nazijua. Mtoto wa kiume nilimweka chini, nikamzungushia kiuno, nikamzungushia kiuno. Hiyo ya juzi niliinama nikampa yote, na vile nina matako makubwa. Mtoto wa Kiarabu hajui shanga, anaziramba rafiki yangu. Sasa hivi ameingia kichani, meseji hizo, meseji mwenzangu za kizungu, meseji meseji. Mimi namwambia sitaki, anasema hapana, haiwezekani, haiwezekani. Eti mwisho wa mwezi, kila mwisho wa mwezi mimi nalipwa 900 kila mwisho wa mwezi. Anajua tarehe zangu za kulipwa. Kila mwisho wa mwezi nikipewa 900, yeye ananiongeza juu 200 kwa 1,100. Ananitaka, wajua kunitaka. Mwarabu amepamba moto, hata sasa hivi ninavyoongea amekaa mama yake na babake, familia nakula chakula, yeye amekaa kando, na hapo anazubaisha zubaisha tu, aje tayari hapa kwenye friji. Mimi niko jikoni, pana friji, aje ajifanya anafungua kitu hapo kwenye friji ili aniangalie. Mtoto wa Kiarabu malaya, wajua malaya. Wenye ilimchoma hiyo mboo na hiyo kume ilivyo moto we.
Oh my God. So guys, vitu zingine tunafanyanga tukifikiria tunajifurahisha, but we are trying to risk without knowing. Kama kuna mtu mwenye anaweza kuruka kuliko hata uweze sema hata atakuruka kipetro ama sijui kinini, but kama kuna mtu anaweza kuruka vibaya sana, Ni Mwarabu. Do you know that Mwarabu anaweza lala na wewe? Hmm? Sorry, nilikuwa nakula hapa mavitu zingine. Mwarabu anaweza lala na wewe na the time you guys will be caught or the time when utamboa ama utamnyima, atageuza everything na aseme ni wewe ulikuwa unamtaka, actually hadi ulikuwa unamshikashika, hadi ulikuwa unamforce. Hmm? Ukisikia venye anaelezea vile alisugua, sijui alifanya nini, kitu ikiweza happen saa hii mnaweza anza kusikia oh, sijui ni achangiwe arudi Kenya, oh, sijui kukaenda kukakua kukirudi. Hmm? It's like saa zingine we don't think about tomorrow. You know, before you do something you have to think about what will happen next. Before you do something you have to think the advantages of doing that stuff and the disadvantages. If the disadvantages are more than the advantages, leave it alone, don't do it. Because there is no need of you doing something and coming to regret later.
You know? Just taking it as an advantage because maybe there is no one around to see you or something else. But it comes to make you regret. It's better you leave it. I keep on telling you guys, you should do what brought you here. Make sure you are doing whatever brought you here. If you came to look for money, my dear, look for money. Stop this other stuff that is not gonna help you in any way. And then you are so happy. You're very proud explaining about it without knowing the disadvantages. And then trusting someone and explaining the person about the shit, and then that person anaamua kukuanika. It's a fucking matter, man. But what I can tell you guys, nyare, we have to take care of ourselves every day. Amka bana, piga magoti. We, karibu ning'oe. Piga magoti, omba Mwenyezi Mungu akutangulie hiyo siku. Piga shughuli bana, maliza shughuli zako. Chukua kasimu, piga TikTok pale, chekesha watu. Pita pita hivi social media, jua what is happening. Piga magoti tena wewe, omba, lala, amka. Like, and the life goes on smooth. Hadi kitu ingine naweza waambia ni eti you're supposed to avoid these so-called friends. Kama kuna watu fake, ni friends. Kama ni watu, kuna watu unafaa kuavoid ukiwa hii Saudi ama ukiwa any of these Gulf countries, ni friends. Never trust anybody. If you cannot trust your own shadow, mtu ni nani umtrust? Please guys, please and please and please don't trust these friends, because you see huyu mwanadada aliambia huyu beshte yake akimtrust, lakini amemwanika. Iko kila pahali kwa social media. In case of anything, kila mtu atakuwa anajua this is what meant this to happen. You understand? And then watu wengine wako na midomo mzito, maybe hamkuwa mjulikane, but because ishaenda viral, watu wameongeongea, wengi wako na midomo zimekula chumvi mingi, unapata saa ndio mmejulikana. Unaona? Because watu wengine midomo zao si za kutrust. So don't trust anybody with anything. Something like that, trust him, say. If you feel like you want to share something with your friend but you don't trust that person, I will advise this. Mpigie na imo, eka imo yako restriction such that he or she cannot record you, cannot screen record, cannot screenshot, cannot do anything. Na umwambie hapo story. Na mtanaweza achukue simu ingine akurecord. Hakuna venye anaweza kurecord ukiongea. Hapo you will be better. Anyway, that's my view. It's not everyone view. Sina mengi ya kuambia mimi. I was just shocked venye mtu anaweza lala na kijana ya boss wake. Na kwanza ni kijana ameoa. Kwanza kama kuna watu wa kuheshimu ni hawa young couples. Young couples. Huyo bibi yake akishika huyo mwanamke akiweza jua sijui atamwanzia wapi. And people, you are supposed to be learning, because these are stuff that happens every day and we are being cautioned every now and then. These are some of the things that we should avoid kabisa kabisa kabisa. Kama unalala na kijana ya Waiguru na kijana ya Waiguru ameoa, mazee. Ah, this is so bad. This is so bad, guys. Very, very bad.